Trust in our electoral process and ensure that every Kenyan can participate in free, fair, and transparent elections. The trust of the nation rests in the diligence, fairness, and transparency with which you execute your mandate.
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kwa mara nyingine ni pigo kubwa kwa William Samoei Ruto pamoja na UDA baada ya uamuzi kutoka mahakamani kule Embu County kuhusiana na uchaguzi mdogo wa Mbeere North ambao ulifanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka uliopita. Kwani ni uamuzi gani ambao umetolewa mahakamani siku ya leo? Huyu mbunge wa UDA Mheshimiwa Leonard Wamuthende bado ndio mbunge ama nafasi yake itachukuliwa na Newton Karish? Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kule mahakamani kuhusiana na uchaguzi mdogo wa Mbeere North ambao ulifanyika mwaka uliopita 2025, ambapo mbunge wa UDA Leonard Wamuthende alitangazwa mshindi na IEBC. Na baada ya yeye kutangazwa mshindi, watazamaji wangu, the United Opposition walielekea mahakamani kupinga ushindi wa Leonard Wamuthende. Kumekuwa na kesi ambayo imekuwa ikisikizwa na sasa siku ya leo, watazamaji wangu, kulingana na uamuzi ambao umetolewa na Justice Mwongo, anasema ya kwamba hizo kura za Mbeere North zinastahili kuhesabiwa upya, sio kuhesabiwa katika kila kituo cha polling station ambacho kilihusika kupiga kura, bali kuna vituo ambavyo lazima kura zake ziweze kurejelewa, hasa kwenye vile vituo ambavyo, watazamaji wangu, tulishuhudia ghasia na fujo, vituo ambavyo vilikuwa na vuta ni kuvute kati ya viongozi wa UDA na wale wananchi ama supporters wa Newton Karish. Sasa watazamaji wangu, huu uamuzi wa siku ya leo ni pigo kubwa kwa William Samoei Ruto kwa sababu endapo dosari itapatikana kwenye hizi kura ambazo zitakuwa zinahesabika tena, basi mahakama huenda ikatoa uamuzi zaidi ambao huenda ukamuathiri Leonard Wamuthende kama mbunge wa Mbeere North. Kabla sijaendelea watazamaji, nataka niwasomee huu uamuzi ambao umetoka mahakamani siku ya leo kule Embu High Court. The United Democratic Alliance has faced a significant setback after the High Court on Friday, March 2027, ordered a partial recount of ballots and election materials in the disputed 2025 Mbeere North by-election, where Leonard Wamuthende was initially declared the winner. Justice Richard Mwongo of the Embu High Court directed that the recount focus on specific polling stations and ballot boxes where irregularities were reported, while dismissing wider allegations of voter bribery and tampering. In his ruling, Justice Mwongo stated that based on evidence presented by both parties and the district returning officer's report, a limited scrutiny and recount of election materials was necessary. The court identified a ballot box named ballot box number 135 as containing strategic materials that were delivered to the tallying center without explanation or proper record. The judge noted that these items should have been placed in their respective polling stations' ballot boxes on election day, warranting scrutiny of all their contents. Additionally, all 15 boxes containing KM kits referenced in the district returning officer's report will be opened to obtain kits used across polling stations where recounts are required. At the same time, according to the ruling, the scrutiny will extend to voter registers and kits and KM kits logs at several polling stations, including Siakago Social Hall, Mwondu Primary School, and Gekuyari Primary School. So watazamaji wangu, huo ndio uamuzi ambao umetolewa kutoka mahakamani. Sasa zile kura zitakuwa zinahesabiwa upya kwenye baadhi ya vituo vya kupiga kura, na unaona tayari kuna evidence ambayo kuna baadhi ya ballot boxes ambazo zilipelekwa kwenye vituo vya kupiga kura hazijulikani zilikuwa zimetoka wapi. Kama vile ambavyo nimekuwa nikiwaelezea kuhusiana na hizi by elections za Mbeere North, ni kwamba ile siku ambapo hizi kura zilikuwa zinapigwa kuna some irregularities ambazo ziliweza kushuhudiwa. Ballot boxes zilitoka wapi hiyo siku ya kupiga kura? Na mbona viongozi wa UDA wakiwemo mawaziri walionekana kuinterfere na uchaguzi wa kule Mbeere North? Uwepo wao pale, watazamaji wangu, unazidi kuleta maswali mengi na pengine ndio ulichangia pakubwa huyu Leonard Wamuthende aweze kushinda kwenye huo uchaguzi mdogo kule Mbeere North. Lakini sasa watazamaji wangu, kama vile ambavyo Waswahili wanasema hayawi hayawi yamekuwa, haki imepatikana, acha kura zirudiwe ndio wananchi hata na wao wapewe majibu ambayo itaridhisha mioyo yao, kama Leonard Wamuthende alishinda kwa njia ambazo ni za halali ama ushindi wake ulikuwa ni wa kukabidhiwa na IEBC. Kuna ujumbe mtazamaji wangu ambao ningependa kukuwekea kutoka kwa baadhi ya viongozi kutoka kule Mbeere North, viongozi ambao walikuwa na msupport huyu Newton Karish, ambao tangu mwanzo walikuwa wameanza kupinga ushindi wa Leonard Wamuthende. Sasa wamekuwa wakisukuma mahakama, wamekuwa wakikesi kila uchao, na sasa juhudi zao zinaendelea kuzaa matunda. Hatujui baada ya hizi kura kuhesabiwa tena ni uamuzi gani ambao utakuwa unapatikana, ni matokeo gani ambayo yatakuwa yanatoka. Je, zikihesabiwa zikipatikana na dosari, huyu Leonard Wamuthende ataponea ama ataendelea tu kuwa mbunge wa kule Mbeere North? Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I don't want to, sitaki kuongea siasa, lakini Bishop ametuambia tupigane vita nzuri, lakini eh? There's some small relic that I always remember. There's a small relic that I remember done by some singer called Juliani. It goes like this. Niko jata karanga, siwezi karanga. Oeae, shibalaga. Niko tayari kulipa gharama, sitosimama maovu yakitawala. That is the one. Sitasimama. I think what my good friend Mithika Linturi has just said, surely Lenny and I led a very vigorous campaign here. And we have found hatutasimama Karemba, hata hiyo mlikuwa mnafanya, si hatutasimama maovu yakifanywa. You know? Blatant violation of not just the laws governing elections, but the supreme law of the land, the Constitution.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza hawa viongozi, kwa kweli walianza kuona ya kwamba ule uchaguzi wa kule Mbeere North ulikuwa umeanza kuingiliwa na serikali, na wakaona kama serikali imeanza kuingilia, viongozi wa UDA wameanza kuingilia, basi lazima kutakuwa na irregularities. Kuna baadhi ya videos ambazo tuliweza kuziona watu wakipewa pesa. Haya, kuna hizo ballot boxes ambazo zililetwa. Haya, kuna fujo na ghasia ambazo zilishuhudiwa kwenye vituo vya kupiga kura, kwenye vituo vya kuhesabu kura. Kwani hizi fujo zote zilikuwa ni za kazi gani kama kweli UDA haikuwa na nia ya kutaka kuvuruga uchaguzi wa kule Mbeere North ili kumwezesha huyu Newton Karish aweze kushinda? Kesi imekuwa mahakamani na sasa siku imefika, kura zinarejelewa, ingawaje hazirejelewi kuhesabiwa katika vituo vyote, lakini kuna zile specific polling station ambazo kura zake lazima zirejelewe ili ziweze kudhibitisha kweli kama Newton Karish ndio alikuwa mshindi ama ni huyu mwenzake ambaye yuko uongozini sasa hivi Leonard Wamuthende. Hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na huo uchaguzi mdogo ambao ulifanyika kule Mbeere North. Je, mnaona kweli ushindi wa Leonard Wamuthende ulikuwa ushindi wa haki ama ni ushindi Ambao alifanya kusaidiwa na serikali, alisaidiwa na UDA na alikabidhiwa na IEBC. Na pia mtazamaji wangu, unaona ni lipi ambalo tunalitarajia baada ya hizi kura kuhesabiwa tena? Endapo kutapatikana dosari, huyu Leonard Wamuthende ni yapi ambayo yatamkumba? Kura zitarejelewa kupigwa tena ama hali itakuwa namna gani? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na DJ vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.